Yo, of course, kama kawaida mimi nakudrop mpaka miezi 7 nyuma iliyopita ambapo Marioo aliachia albamu yake mpya kabisa ambayo ilikuwa inaitwa The God Son, ambayo iliweza kusheheni ngoma 17 ndani yake, na baadhi ya ngoma ambazo naweza kukutajia hapa. Baadhi ya ngoma ni kama Alhamdulillah yenye wasikilizaji 710,000, My Daughter yenye wasikilizaji 327,000, lakini Soba ambayo yenye 1,823,000. So idadi au jumla ya wasikilizaji wote katika mtandao wa YouTube kwa upande wa Marioo, yeye ana of course ana watu 13,390,000 ikiwa miezi 7 imeweza kupita, jumla ya wasikilizaji wote katika mtandao wa YouTube. Sasa ikumbukwe pia Mbosso Khan ameachia EP yake ikiwa na mwezi mmoja tu, ikiwa na zaidi ya traki 7 ndani yake na ina zaidi ya wasikilizaji 14,650,000. So unaweza kuona kwamba nani ambaye ana namba nyingi kinoma kwenye upande wa audio. Sasa of course ngoma ambayo imeweza kufanya vizuri kwa upande wa Mbosso Khan utahitaji Power yenye zaidi ya audio ambayo yenye zaidi ya watazamaji au wasikilizaji 4,590,000. Lakini ngoma nyingine ambayo imeweza kufanya vizuri kinoma inaitwa Viola yenye zaidi ya wasikilizaji 2,845,000. Lakini ngoma lingine ambalo lina watazamaji wengi au wasikilizaji wengi linaitwa Siko Single yenye zaidi ya 1,620,000. So kwa upande wa Marioo, goma ambalo lina watazamaji au wasikilizaji wengi zaidi unaweza kuona ni goma ambalo linaitwa Alhamdulillah. Of course inaitwa Wangu lenye zaidi ya wasikilizaji 928,000. So that is kwenye game na vitu kama hivyo ambavyo vimezidi kwa hapa. Ikumbukwe pia Marioo ameachia EP yake wiki iliyopita,